Mi naitwa Wambui Kung'u kutoka National Council for Population and Development. Nimekuja hapa na timu ya Kenya National Bureau of Statistics kufafanua zaidi kuhusu matokeo hii ya Kenya Demographic and Health Survey ambayo ni survey ya maana sana kuhusu mambo ya vile watu wanakaa kwa manyumba zao, mambo ya masomo ya kila mtu kwa nyumba, mambo ya maji ile inatumika kwa nyumba, mambo ya watoto wale wamama wanapata kwa hii county, mambo ya vile watoto wanapata immunization na mengine mengi kama hiyo. Na tumekuwa hapa Marsabit leo tukiambia wakaaji wa hapa vile hii matokeo iko na vile wanaweza tumia hii data ya Kenya Demographic and Health Survey kuinua maisha ya watu wa Marsabit zaidi. Kwa hivyo ile mambo sana tumeongea ile ya maana imetokea kwa survey, moja yao ni mambo ya maji. Maji tumeona hapa Marsabit, watu karibu nusu ya manyumba hawana maji safi ya kukunywa, na kulinganisha na Kenya wako chini kidogo, vile Kenya iko na kama 70% manyumba wako na maji safi ya kukunywa. Pia tokeo ingine tumekuwa nayo tukijadiliana ni kwamba wanawake wa kutoka miaka 15 mpaka 49 ambao ni wale wako kwa reproductive age hawana masomo rasmi ama formal education, na hiyo pia ni kitu ya kutatanisha, ambapo hii wakati kuna 100% transition na kuna pia kama masomo imekuwa kitu ya lazima, watoto wanatafutwa kwa nyumba ndio waende kwa masomo. Pia tokeo ingine tumeongea juu yake ni wale wamama kama wamama 4 kati ya 10 hapa Marsabit wangetaka kupanga uzazi ama kuspace watoto wao, lakini hawapati hiyo nafasi ama hawapati vifaa za kuwasaidia kufanya hivyo. Pia tokeo ingine tumeongea juu yake ni kuhusu watoto, vaccine za watoto. Wale watoto wamechanjwa katika hii kaunti ya Marsabit ni takwimu 69%, ukilinganisha na Kenya 80%. Kwa hivyo hapo pia kuna kazi inatakikana ifanywe ndio watoto waweze kuchanjwa mpaka 100% ama at least hiyo 80% ya Kenya. Na pia kuna tokeo la watoto kukua hawakuli vizuri. Kuna watoto wale wasted ambao ni weight yao ya mwili iko chini sana. Kuna watoto ambao ukiwaangalia kipimo yao ni ya chini kuliko ile inatakikana ya kawaida. Kwa hivyo pia hiyo ni maneno inatakikana iangaliwe kwa kaunti. Na pia kuna mambo ya kutumia nets hizi za kujizuia malaria, insecticide treated nets. Pia tunaona utumiaji wa hizo net iko chini sana hapa Marsabit, ni 7% peke yake ukilinganisha na ya Kenya 43%. Na pia wamama wale wanadhulumiwa na mabwana zao wa saa hii ama bwana wa zamani. Pia hiyo namba iko juu sana. Tunaona wamama kama wawili kwa wa 10, kati ya wanawake 10, wawili tunaona wamekuwa wamedhulumiwa katika miezi 12 iliyopita na bwana ama bwana wa saa hii ama wa zamani. Na hayo ni katika mengine mengi ambayo hatujaweza kuzungumza, lakini iko kwa hiyo ripoti ya Kenya Demographic and Health Survey ambayo tumepea wakaaji wa hapa waweze kuangalia zaidi na kuichunguza zaidi. Okay, data kuhusu ukeketaji iko kwa hiyo ripoti, lakini iko sana sana kuhusu Kenya, sio kaunti sana, juu namba zile zilikuwa kwa makaunti zilikuwa kidogo, na hiyo data haingefaa kuwekwa kwa kikaunti.
Na vile vile sio makaunti zote kuna hiyo issue ya ukeketaji. Kwa hivyo hiyo data sana sana itahusu Kenya, sio makaunti sana. Hakuna data sana ya kuhusu makaunti ya ukeketaji. Lakini Anti-FGM board ambao wanahusika na hiyo maneno wataangalia hii data zaidi na wajue vile wanaweza enda mbele kujua hali za makaunti zaidi juu ya ukeketaji. Mambo ya wamama kukufa wakijifungua pia haiko sana juu kulikuwa na census survey, Kenya Population and Health Census, Housing Census ya 2019, ambako kulikuwa na hizo maswali za wamama ambao wanakufa wakijifungua, na ilikuwa hii survey imekuja tu miaka 2 baada ya hiyo census. Kwa hivyo ni kama ilionekana haikuwa na haja sana ya kukua na hii maswali tena kwa survey 2 years later. Lakini kuna survey ingine inakuja ambayo inaitwa Kenya Integrated Household and Budget Survey, ambayo hii maswali itawekwa sasa ndio kukue at least kuna data recent sasa ya mambo ya hiyo wamama wanakufa wakijifungua.
Daktari.
Umuhimu wa hii data iko na mambo yote ya mambo ya masomo, mambo ya afya, mambo ya hali ya manyumba zetu, mambo ya maji, mambo ya sanitation, hiyo mambo yote. Kwa hivyo hii data ni muhimu sana kwa wale watu wanatengeneza programs za kusaidia ama kuinua hali ya manyumba yetu ama hali yetu. Hii data ni ya muhimu sana, waone mahali resources zinaweza pelekwa ndio hali ya watu wa Kenya iinuliwe. Na pia wale wanatengeneza kama ni policies, documents, budgets za kutengeneza hali ya hii mambo tofauti tofauti, pia hiyo data inahusika sana hapo. Na pia kuna mambo na unaona hii hali, unaangalia vile iko on the ground, unaona kama hali ni tofauti, unaweza pia chukua hii data uichunguze zaidi, kitu tunaita further analysis, ndio uelewe sana kuhusu jambo fulani. Hii survey ilihusisha manyumba zaidi ya 40,000, over 40,000, na wale watu waliweza kukuwa interviewed ama kuhojiwa walikuwa wamama over 30,000, na kwa hivyo hii ni survey ilikuwa kubwa sana sana sana. Hapa Marsabit County manyumba zile watu walihojiwa ilikuwa 800 hivi, na kutoka hizo manyumba 800 tuliweza kuhoji wamama karibu 600, 570 hivi, na wababa kama 200 hivi.